Mungu makofi mazuri.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa? Kama umebarikiwa, pepe yes.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Ya, hakuna tena cha kuongeza kwa sababu mtumishi wa Mungu amehubiri Injili. Ni katika mafunzo mtumishi wa Mungu ametufunza, kuna kitu mimi nimeweza kuwa nimepokea ya kwamba kuna hali ya utofauti. Mambo iliyofanyika jana si yale yatafanyika leo. Amen. Ya pili, jinsi unavyomfuata Yesu unamjua kama nani. Na watu walimfuata waliposikia maneno yake ikawachoma mioyo. Kwa hiyo wakati unaposikia neno la Mungu inachoma moyo wako, ujue ya kwamba wewe haukuhesabikwa kwenda mbinguni. Lakini anopokea neno la Mungu linamtengeneza kabisa, yule ameshatayarishiwa mbingu ni sehemu yake. Kwa hiyo kuna kategori mbili ya watu ambayo wataenda mbinguni na wasioenda mbinguni. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameuzungumza na amegusa ufunuo fulani, lakini ameshinda kuifungua. Kwamba vile vitunga 12 vilikuwa mitume 12. Yes. Na mkate ni Yesu Kristo. Kwa nini mkate unakuwa Yesu? Kwa sababu watu walizoea ya kwamba man ilianguka jangwani kabisa, wababu zetu wakakula. Sasa wewe unakuja kutuambia nini? Kwa hiyo hatuwezi kukuelewa na kukukubali, kwa sababu babu zetu walituelezea na ilibaki. Na kweli tunapoangalia kwa madhabahu, kwa sanduku la agano, tunaona mane iko haiozi. Sasa wewe unakuja kusema kwamba tukule mwili wako, wewe ni nani? Walikuwa na shida kwa sababu walibaki katika miandiko, hawakujua kwamba unabii umetimilika. Ni kumaanisha kuna viwango vya watu wanaozoea huduma, ibada, lakini hawajua kwamba ufunuo wa Mungu inapokuja ni kwa ajili ya wanaoamini. Kwa hiyo kwa ajili ya kuamini ni unaamini kila ambacho haujui. Ndio kwa maana wanafunzi 12 walikubali kubaki. Ukisoma hiyo miandiko vizuri, msome, tusomee tena ile kitabu vizuri, 29 uteremka nayo, Yohana 6:29 fika hapo 26, 36.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye.
Akawaambia nini? Muamini aliyotumwa na yeye, kwa sababu aliyotumwa alishuka mbinguni, lakini kwao hawakuelewa. Mane pia ilishuka mbinguni, wakakula wakashiba, na wakachukua mana ingine iliyoshuka mbinguni wakaileta kwa madhabahu, na wakaweka hiyo fimbo ya Musa, na wakachukua hiyo commandment ambayo Musa alichukua, ndiyo ilileta nguvu ya madhabahu. Lakini madhabahu ya kweli ndiye Yesu Kristo. Kwa njia gani? Vibakishwa. Hii neno mzuri sana.
Amen.
Vinavyobaki ndivyo vina nguvu, vinavyobaki ndivyo vina maisha, vinavyobaki ndivyo vina uhai.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye vibaki, kwa sababu Yesu alionekana kwamba ni mkate, tulimkula kupitia neno, Lakini vilivyobaki ni Roho Mtakatifu ambayo amepata vikapo, amepata chombo ya kuingia ili afanya kazi.
Amen.
Na Roho Mtakatifu aweze kubaki kwa hewa, inatakiwa apate chombo ambacho kinachokuwa na neno ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu mjumbe ni mjumbe mzuri. Hiyo chombo ambacho kilichobaki ni wewe.
Amen.
Hiyo chombo ambacho kinachobaki ni wewe, ambacho Yesu atasema basi mtafute vikapu 12, muokote ile mikate yote inabaki, muweke pale.
Amen.
Yesu mwenyewe amesimama na wameokota vikapu 12. Kwa nini hawakuchukua 70? Kwa nini hawakuchukua 70? Na walichukua 12. Ndiyo ilikuwa kuonekana mwisho mitume 12, kwa sababu kuna 7 na kuna 12. Kwa miujiza ambayo Yesu Kristo alifanya kuhusu mikate, kuna ile alifanya wakachukua vikapu 7 na vikapu 12. Lakini tunaongelea kuhusu 12, hata 7 ana ufunuo wake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Endelea.
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu walila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Chakula cha Mungu kinachotoka mbinguni kinaleta uzima.
Amen.
Kwa wakati ya wana wa Israeli, njaa imewashika, walilalamika, mikate ikashuka mbinguni na wakaokota, wakakula, wakashiba, kwa sababu walikuwa wanaokota kila siku. Unaokota kulingana njaa yako, ukule yote, usibakishe. Ukibakisha kwa sema nitakula kesho, inaoza. Sasa hii chakula inakuja sasa mpando wa Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye pia alitoka mbinguni, amekuja ili wanaokuwa na njaa wapate kushiba.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Utupe. Oh, ninapenda watu wa ujasiri.
Amen.
Acha nikuambie mpendwa, kama uko kumadhabahu haya, usikuwe na ujuzi ulikuwa nao kanisa fulani.
Amen.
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 Usikuwe na ujuzi wa kanisa fulani ya kusema kanisa letu ama mahali umetoka kusema kwetu. Ukitaka kufaulu, fuatana na ufunuo wa siku.
Amen.
Oh, Jumapili tuliomba, jana tuliomba. Hapana, usifuate ya jana, fuata ufunuo wa leo, kwa sababu Mungu analeta kusudi ya mtu.
Amen.
Watu wengi hawafike kupokea vitu vya roho kwa sababu gani? Wako bado kimwili, hawako katika ufunuo ya kwamba vilitendeka. Sisi tunaimbaka, sisi tunatoaka, sisi tunahubiriaka, sisi hapana, tusikue kwa sisi vikundi vyetu, hapana. Unapokuja siku ya leo, hata ibada ya kesho ni tofauti na ya leo.
Amen.
Kwa hiyo amini ya kwamba kile ninachopokea kesho kitazidi kile nilichokula jana.
Amen.
Hawa ni mitume, hawa ni wanafunzi ambayo wanakompea mikate ambayo wababu waliokota, lakini walisahau kwamba mkate wa uzima ni Yesu Kristo.
Amen.
Oh mpendwa, sisi tumebarikiwa kwa sababu Roho Mtakatifu tuko na yeye.
Amen.
Hiyo vibakisha ni sisi ambayo tumeokotwa, wameokota.
Amen.
Kubali tu uchaguliwe ya kwamba vile vikapu 12 na wewe ukuwe ndani.
Amen. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndiye hiyo mkate.
Na hiyo mkate inabaki wakati gani? Watu wanabaki hawana chochote. Lakini kijana moja ana jina, ule kijana ana jina. Kijana moja, Biblia, nimesoma sana Biblia kujiuliza ya kwamba nijue jina ya ule kijana, haijaandikwa. Na ule kijana njoo alibakisha hiyo mkate na hiyo samaki. Alikuwaje injapo wazee wamekula wamemaliza, wamama wamekula wamemaliza, ni ule kijana tu. Acha nitabirie mtu mmoja kuwa muujiza.
Amen.
Kuwa muujiza.
Amen.
Kupitia wewe watu wengi wakule washibe.
Amen.
Kupitia wewe watu wengi wafunguliwe.
Amen.
Kupitia wewe watu wengi wapokee ufahamu.
Amen.
Kupitia wewe watu wapone.
Amen.
Kupitia wewe watu wakuwe matajiri.
Amen.
Ukuwe chombo ambacho Yesu atatumia.
Amen.
Kuwa chombo ya unabii. Ule kijana, ninatabiri mtu mmoja katika madhabahu haya akuwe ni wewe.
Amen.
Ule kijana akuwe ni wewe.
Amen.
Watu wakuja kwa madhabahu haya kusudi yako.
Amen.
Watu wafike mahali pa kusudi yako tu.
Amen.
Ya kwamba pana Mungu ametenda. Tumemuona Mungu. Ninataka tu Lodwar, Soweto, Turkana, madhabahu haya ijulikane ya kwamba Mungu analeta uzima, ya kwamba Mungu anatembelea watu, ya kwamba Mungu anagusa maisha ya watu, ya kwamba Mungu anabadilisha historia ya watu, ya kwamba Mungu anainua, ya kwamba Mungu anarejesha.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi wanaokuacha, lakini amini wewe ndiye chombo ambacho Yesu atatumia. Una nini katikati ya wingi? Una nini ambacho Yesu anaweza kupitia? Ni neno gani linalokuwa kwa kinywa chako linaweza kuleta jibu kwa watu wengine? Una nini? Amen. Una nini? Petro waliingia kazi, lakini si kijana. Kijana kazi yake ilikuwa kupeana. Na Petro sijua kwamba walikula. Watu ndio walikula kwa sababu wao ndio walikuwa lazima na chakula. Lakini mitume na kijana ama kijana walimrejeshea tena. Historia ya kijana ilikuwa kupeana, na historia ya Petro na wanafunzi ilikuwa ya kupakia. Ninakutabiria katika miujiza ya Yesu Kristo, wewe uko sehemu gani ya watu wa kula ama ya kupea ama ya kupakia?
Amen. Amen. Amen.
Uko kategori gani ya kufuata miujiza, ya kufuata kula ama kupeana kile unacho? Kile unacho ndicho kitasababisha unabii wa Mungu uvaa mwili kwa madhabahu haya.
Amen.
Kile Mungu ameachilia ndani mwako ndicho Yesu akigusa hatakizalisha maradufu. Usijiulize kwamba sijue chochote, kitowe tu, kipresente tu, Yesu akiguse. Akisha kigusa, yeyote anaonjwa atashiba, kwa sababu kimetoka mbinguni.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea. Mimi nitakuwa sababu ya baraka ya wengine.
Nimepokea. Mimi nitakuwa sababu ya baraka wengine. Amen. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Hey! Hey!
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini.
Na nawaambia kwamba hamwamini.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Oh. Amen.
Amen.
Kuna wale ambaye Mungu amejua. Hacha nikwambie, kuna watu ambaye Mungu ameshajua ya kwamba hawa ni wake. Ndio kwa maana ninasema kwamba mimi siku na nguvu ya kubadilisha mtu. Never. Usijipike kifua ya kwamba nitabadilisha. Nyinyi mnayooa ama mnataka kuoleka, ya kwamba hapana, nitaomba tu nitambadilisha, papasi utamwombea atabadilika. Hapana, na usiumie ili ubadilishe mtu. Anobadilisha watu ni Mungu. Amen. Anobadilisha watu ni Mungu. Unaweza kuwa ulimpenda nje, lakini moyo hautoke kwa Mungu, umetoka kwa shetani. Ni kumaanisha sehemu yake ni jehanamu. Kwa hiyo kwa ajili ya maisha ya dunia mmejipata mku hivyo. Na habadiliki, habadiliki hata ukibeba maji moto habadiliki. Kwa hiyo usiumie, anobadilisha watu ni Mungu. Mungu ameshajua wake. Amen. Kwa hiyo usiumie. Ninge mafungo ninaomba ili abadilike. Nani? Nani? Wewe unabadilisha watu? Hapana. Anobadilisha ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshajua wake. Kama vile tuko kanisani, kuna wale wengine ambaye ni chombo ambacho Mungu anatumia, wengine ni vyombo ambavyo shetani anatumia. Na wewe ujiangalie wokovu yako, unamjua Yesu kama nani? Kama ni mkate ya uzima, amini ya kwamba njaa si sehemu yako. Amini ya kwamba njaa si sehemu yako. Na wengi wanaosikia neno inawaumiza.
Amen.
Hapana, usiumize kichwa.
Amen.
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 Wanaosikia neno wanakubali makosa yao. Unaona kesho anabadilika, ujue kwamba ni wale ambaye Mungu ameshatayarisha. Sisi wote tunayohubiri tulikuwa pia hivyo, lakini wakati neno ilikuwa na tukakubali.
Amen.
Baada ya kukubali, kumbe sisi pia ni vitunga ambavyo vilivyokuwa havina kazi. Yesu akamwambia Petro, enda uokote hiyo kitunga, ukileta hapa ubebe mikate iliyobaki ujaze pale. Nilipojazwa, ndio kwa maana leo nimesimama kwa madhabahu ili nikuhubiri Injili.
Amen.
Usikate tamaa. Mjumbe unaokuja ni Yesu ametutuma, ili na wewe pia ukuwe chombo ambacho watabeba mikate iliyobaki wajaze ndani mwako ili kusaidia watu wengine kesho.
Amen.
Ambia jirani wako, usinione vile niko, hata kama leo niko empty, mimi ni vibakisha.
Amen.
Utakuwa na dhamana. Uko empty leo, lakini utakuwa na dhamana. Mungu ameshakujua. Mungu ameshakujua. Ndio kwa maana ulisikia wengine wakaenda, lakini Petro bado wanamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaambia, Bwana, nyinyi mnaenda wapi? Nyinyi mnaenda wapi? Sisi sasa tunaenda wapi? Oh, wewe na huduma yako ya hasira, wewe na huduma yako hiyo. Hapana. Petro alisema sasa wewe unasema twende wapi? Twende wapi? Twende wapi tena? Sisi twende wapi? Na wewe msema kwamba kwako kuna uzima. Sisi twende wapi? Sisi tunakufuata. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Mtu wa maono aone leo. Mtu wa maono anakuwa na ujasiri. Hata leo kama watu wengine wamerudi nyuma, lakini mimi si Orpa, mimi si Orpa, mimi si Orpa, mimi ni Ruth, mimi ni Ruth.
Amen.
Acha nifuate Naomi kwa sababu Boazi ananyongojea. Kama Orpa amerudi, hapana, wewe usirudi. Amen. Kama wengine wamevichoka, wewe usivichoke. Kama wengine wameviacha, wewe usiviache. Halo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Acha niwaambie, Kuna kitu ambaye sicheze nayo ni huduma, ni neno la Mungu. Amen. Kuna kitu ambaye sicheze nayo ni neno la Mungu. Si vema wewe ufuate watu, ni vema watu wafuate kile unacho. Ukifika viwango vya kusema kwamba ufuate watu, ni kumaanisha kwamba kuna faida yako. Lakini kama Mungu amekuchagua, amekufanya kuwa chombo ambacho ameweka mikate iliyobaki, watu watakufuata. Kwa sababu watu wanafuata mikate ambayo iko ndani ya chombo. Usibembeleze watu. Kama ni dhambi, ni dhambi. Lengo kuu ambayo Yesu ametuita si kupendeza watu, ni kutengeneza watu. Na neno la kweli lina maswali. Ndio kwa maana watu walikuwa wanajiuliza maswali. Haikuanza leo kwetu. Sasa huyu mtu anaongea vitu gani? Miandiko haijasema hivi, yeye anasema nini? Na wengi walimwacha, wachache walimfuata.
Amen.
Na waliomfuata walijazwa. Kwa nini walijazwa? Kwa sababu walishika sheria ambaye Yesu aliweka. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:23. Nimemaliza. Hey, mjumbe mzuri kabisa. Kumbi mimi ni kikapu ambacho sikukuwa na value. Wengine wanakula wanashiba, lakini wewe wanakuja kukubeba wa mwisho. Acha wale wanachukua mkate wa kwanza wakule. Acha wale wanakuchukua ya pili wakule. Wao wanakula wanashiba kunaisha, lakini wewe ni kikapu ambacho watajaza. Ambie jirani wako, hata kama niko empty hakuna shida, lakini itatafutwa.
Amen.
Hey.
3
23.
23. Na hii ndiyo amri yake,
Hii ndiye amri yake,
kwamba tuliamini jina la mwana wa Yesu Kristo
ni kabisa kabisa ni jina lake,
na kupendana sisi kwa sisi
na kupendana sisi kwa sisi
kama alivyotupa amri.
kama alivyotupa amri.
Amen.
Wanani? Wanani wanaopendana ni wanani? Sisi kwa sisi, sisi wanani? Amen.
Amen.
Wanani? Wanani? Kwa sababu wanaopendana wao kwa wao ni wale wako lugha moja, maono moja, mipango moja, imani moja. Unajua kile ninachofanya na mimi ninajua kile unachofanya. Unajua vile ninavyoumia na mimi ninajua vile unavyoumia. Unajua vile ninavyoteseka na mimi ninajua vile unavyoteseka. Kwa hiyo utazidi kunipenda na mimi nitazidi kukupenda. Njoo, kwa maana unaona kuna wingi ambayo wanaojua machungu ya huduma hii, hatuwaombe kitu. Amen. Hatuwaombe, anaona tu ye peke yake analeta, kwa sababu ni sisi kwa sisi. Lakini mwingine anaweza kukuona hivyo anasema mko sawa, na ako navyo tena anakuongelea. Lakini anojua hapana, aweze kuvumilia, kwa sababu sisi kwa sisi ni upendo. Nani unayopenda? Pigia Yesu makofi mazuri. Na nimemaliza. Nimemaliza. Mungu awabariki. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Mimi nimebarikiwa kabisa, nimebarikiwa. Na nitazidi kuiombea. Kumbe mimi ni chombo ya kupakia vibakisha vinavyobaki, watu wanakula wanashiba, lakini we utajazwa. Utajazwa. Ndio kwa maana uliona idadi ya watu waliojaza na Roho Mtakatifu walikuwa 120, Na mitume walikuwa 11, na wakafanya waongeze tu moja, wenee aya wenee ngapi? 12. Kwa nini kujazwa? Kwa hiyo hawezi kuwa empty, natakiwa ukuwa full. Na kwa ajili sisi kuwa full ni kupitia neno, kwa sababu neno la Mungu linaleta uhai. Halo? Neno inaleta uhai, uzima. Usipokuwa na neno utakufa kabisa, lakini wanaokuwa na neno watalala. Watalala na waogopi kufa. Lakini wale ambao hawana neno wanaogopa kufa. Ndio kwa maana uliona mwanamke wa Lutu akakuwa jiwe kwa sababu aliogopa kufa. Amen. Yeah. Furahia na wale mnaoambatana nao. Furahia, ambatana. Kama ni maombi, tuingie maombi. Furahia. Tuingie maombi, tuingie. Tuingie mafungo, tuingie. Twende mlima, usiforce mtu. Tutoe, mtoe. Usipotoa, ukiona kwamba ni kikwazo, mwepe. Ibrahimu aliepa mke wake kabisa. Kaona huyu mwanamke atanikwaza. Akamwambia boss, wewe utarisha watu maji tu. Sababu nikisema kwamba chakula wewe utafanya kitu kingine. Na Ibrahimu akaambia vijana kusema, mwende mtafute ile kondoo mzuri, mwende haraka. Sara ajui. Akamwambia wewe chukua sasa chapati haraka. Na vijana wamechinja huko haraka, kwa sababu nyama ya wanaume inaivyaka haraka. Ndio kwa maana uliona tu walipomwambia kwamba utazaa, akacheka, kejeli. Anakejeli, anacheka tu, lakini Mungu pia anamuona. Anasema nimeona umecheka. Anasema hapana, sijacheka. Sijacheka. Kwa sababu kwake haiko. Oh mpendwa, kuna watu ambayo unaweza kuwa nao imani yako inazimiwa. Na kuna watu unao ukimwambia mipango yako inakufa. Kabisa. Mungu afumbue macho yako ujue ni nani. Hata ni mzazi ukimwambia mipango yako inakufa. Nimepokea mama moja ambaye anasema wanamume wake miaka 23, 23, 23. Mipango yote wanaofanya, mume anachukua pesa anaenda. Anakula pesa zinaisha, anarudi. Mama anavumilia. Mama ni wa nguvu. Anatumika, anampata na pesa tena. Anavumilia. Wamezaa watoto 6, wa 6 na mwezi moja. Anachukua. Hivi tunaongea, amechukua pesa zingine ameenda. Mwezi moja. Ajui ameacha mke na mimba. Na mke pressure imepanda. Hajui ni mume. Sasa pressure imempanda karibu akata roho. Ni kumaanisha kuna watu katika maisha yetu ambaye ibilisi anatumia. Ukiwaambia mambo yako itakuwa njia kubwa ya kushindwa kwako. Sasa mwisho, pastor, unaonaje? Nikamwambia nivumilia. Omba Mungu. Hiyo pesa ambayo ameenda nayo, tuombe Mungu arudi, arudi. Arudi. Akupe hata nusu. Wewe uanza mambo yako. Pastor, uniombe. Nina pesa yangu mingi iko hapa, karibu milioni 6. Acha nikwambie wapendwa, kitu ninachowaambia inaweza kuwa ni mtoto wako, ni chombo ambacho Mungu amekupa, lakini viwango vya roho hamuko same. Usiangalie mwili, kiwango vya roho hamuko same.
Inaweza kuwa mume, inaweza kuwa mke, inaweza kuwa wazazi, amuko sema. Hawezi kuwa viwango vyako kwa ajili mke wako akule vizuri, inatakiwa mama yako amue. Ni pepo hiyo. Kwa ajili ya kufanya kitu mzuri, inatakiwa wazazi wako waongee. Mwanamke kwa ajili ya kuishi kwa boma yako na mume wako na watoto wako, wazazi wako waongee. Maana yake masikio ni pepo. Hawa watu mko nao mwili, lakini kuna mahali wamekukanyaga kiroho. Mtu anaokuwa kiroho anajua dhamana ya kazi Mungu alimfanyia, na mimi nionekane kwamba kuna kitu ninafanya. Faida ya mtu ni mali ulipata, ni mali unapeleka. Kama vile tunavyokuwa na huduma, waimbaji wanakuja, si tunaona uimbaji unabadilika, si ndivyo? Tunaona kwamba uimbaji wetu unafanya nini? Ni kuna mali wamepata, kuna mali wamepeleka. Tunaona wahubiri wamekuja, kuna mali wamepata, kuna mali wanapeleka. Inatakiwa mtu mnaokuwa nayo viwango moja akupate mali huko na aforce, lakini ule ambaye amuko naye mali poe ni kizuizi. Halo, ndio kwa maana mimi najitegemea na wewe ujitegemee. Ukiona kwamba kuna mtu anaokusupport, muweke naye pamoja. Ambaye akusupport atakuwa kikwazo, hautaendelea. Heri unyamaze, ufanye. Roho Mtakatifu ni msaidizi, si ni msaidizi, hatakusaidia na utafaulu. Utafaulu. Ndio kwa maana Ibrahimu aliona Sara hawako naye imani moja, alichukua Isaac ili enda towe peke yake. Engemwambia, engemzulia, kwa sababu maandiko inasema alimjaribu ili kujua imani. Watoto mali vinatoka wapi? Si kwa nguvu zetu. Mpendo, usijidanganye. Usijidanganye. Uhai unayo si kwa nguvu zako. Mali unayo si nguvu zako. Watoto unayozaa usiseme kwamba wewe unajua kuzaa. Hapana, ni Mungu. Lakini umtambue katika maisha yako na umwamini vile ambavyo haviwezekana vinawezekana. Ukijaribu na mtu ukiona kwamba viende sawa, jamini. Mubaki viwango vya moyo. Rudi tena kwa hiyo kitabu. Ni kuna kitu hapo ninataka niongelee.
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Unasikia? Anushika amri ya Yesu. Yesu anafanya nini? Anaikaa ndani, ndipo anaikaa na wewe unaikaa ndani mwake. Kwa hiyo wewe unaweza kushika, mimi sishiki. Ni nani anayekaa ndani mwangu? Ni nani anayekaa ndani mwako? Kila mtu atalipa kulingana na matendo yake. Kwa hiyo kuja kanisa si kumaanisha kwamba tuko sawa. Kudumu pamoja si kumaanisha tuko sawa.
Amen.
Kwa sababu Paulo pia alitumika na wengine na muda mrefu, lakini alivyokuwa na roho wa Mungu akamtazama akasema, hali ya leo ni tofauti ya kesho. Injapo ulichezee wingi, lakini siku ya leo ninakukomesha. Na akamkazia macho, akamkemea, na hiyo pepo ikachoka, na waliokuwa wanamtuma kazi yao ikaisha.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapokuwa na roho wa Bwana, acha nikuambie, tamani sana ujazwe.
Amen.
Ukijazwa msaidizi atakusaidia.
Amen.
Mahali ambapo mtu anaweza kukusaidia, Roho Mtakatifu atakusaidia.
Amen.
Sema hauko na yeye. Sema hauko na yeye, utalialia sana. Usilalamike. Usilalamike. Usijilinganishe na wengine. Niliambia mtoto wangu mmoja kwamba kama wewe umebarikiwa, ujue kwamba Mungu ana kusudi. Usilie sana ya kwamba mume wangu hafanya chochote, lakini wewe unabarikiwa, wewe ndio unafanya kila kitu na Mungu ana kusudi. Kwa hiyo usijilinganishe na wanawake wengine ya kwamba wao waume zao ndio wanafanya huyu sasa huyu. Ukifanya hivyo direct Mungu atakunyang'anya tena. Hata kunyang'anya hiyo neema. Kama kuna neema hiyo Mungu amekupa, tumia. Mungu anakusudi. Nilikuwa nasoma leo, nilikuwa nafuatilia kitabu cha huyu mwanamke Mwethiopia.
Malikia aliyofuata Sulemani alimfuata na maneno matatu, si bure. Akatoka Ethiopia ili ende Uyahudi apatane na Sulemani. Alisikia habari ya Sulemani, mwisho ya yote akamwangusha, wakalala na yeye. Na walipolala direct akapata na mimba, akatoka naye akaenda, kwa sababu alisikia. Oh, mpendwa, Mungu anaweza kuachilia kitu kimoja ndani mwako, watu wanakifuata. Yote anaokuunganisha kwako anatoka na kitu. Kuwa baraka kwa jina la Yesu. Kuwa baraka kwa jina la Yesu. Kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini Sulemani alikuwa kikwazo kwa wengine. Wakati wengi wanamfuata walikuwa wanapokea. Ndio kwa maana mwanamke ule Mwethiopia, mtoto wake pia akakuwa mfalme, hadi akafuata baba yake. Huyu na miungu, huyu na miungu, wakafanya agano na miungu kwa kupeana vitu. Ndio kwa maana ukiona ukienda kupeana vitu kwa washosho, unawaletea sukari, unawaletea nini, na yeye anachukua kakuku anakupea. Si ni hivyo? Anachukua tumanjuku hivi anakupea. Kuna wengine wanakupa hivi, wanakupa kitu fulani. Siku moja nitahubiri, kuja na sadaka, kuja na sadaka, nimeshamaliza. Nishamaliza. Kuja na sadaka yako mtolee Jehova. Kuja na sadaka mtolee Mesia. Mungu azidi kusaidia waimbaji. Nilifurahia sana ibada ya Jumapili na maabudu mulimba Jumapili yalinibariki sana na yaligusa moyo wangu.